Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Uzuri wa Maisha ya Kiislamu, kipindi ambacho unakipata moja kwa moja katika chaneli yetu ya Abuidi Fundi Online TV. Kama kawaida yetu na kwa hisani ya Mwenyezi Mungu ametujalia tena, leo ni siku ya Alhamis, siku ambayo moja kwa moja yanakurukia ama unapata matangazo yetu na mfululizo wa mada ambazo tunaendelea nazo. Leo katika studio zetu kama kawaida tunaye shekhe wetu, ndugu yetu, rafiki yetu ambaye tunashughulika naye sana na tunahusika naye sana katika kipindi chetu, naye ni Ustadh Abu Eid. Kama kawaida tutakuomba shekhe utoe salamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, mada ni nyingi na mada zote kila mtu anatamani asikie. Yawezekana kuna mada kila mtu anatamani asikie mada hiyo, lakini huenda hatujaifikia. Lakini tunaenda na mada kulingana na wakati na muda jinsi ulivyo. Wakati tuliokuwa nao mbele yetu kuna jambo kubwa, jambo la uchaguzi, jambo la kupiga kura. Hili jambo likoje katika Uislamu? Maana yawezekana mwingine ni Muislamu akaona kwamba kupiga kura ni haramu, kwamba jambo la haramu bwana, mimi kupiga kura ni haramu. Kwa hivyo hebu tuweke sawa katika jambo hili la kupiga kura, ili ule wakati wa Oktoba watu wakifika, maana imebakia masiku machache, basi iwe kama ni kutiki ni kutiki, watu watambue kama katika Uislamu jambo hili limezungumziwaje. Karibu sana Sheikh.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah as-sayyid sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna biha binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lam wala na'lam wa anta allamul ghuyub. Kwa kweli Alhabibi, umezungumza jambo ahamu, jambo muhimu sana.
Naam.
Waislamu wengi, manake mimi nipite kwa Waislamu, manake hususan Waislamu ambao kwamba maskini ya Mungu hawajui, wengine wanashaka na hili jambo la kuhusiana na upigaji wa kura, wanaliona kama vile ni jambo ambalo si sahihi, lakini tunataka tuwatoe shaka kwamba suala la kupiga kura katika sheria yetu ya dini ya Kiislamu ni jambo ambalo halina shaka ndani yake. Ni jambo ambalo halina shaka kumchagua kiongozi ambaye ni mzuri atakayekuja kuongoza watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man dalla ala khairi kafaili,
Fa'il. Naam.
na kinyume chake mwenye kujulisha katika jambo zuri ni kama vile alofanya, na kinyume chake. Kwa hivyo
Kwa maana na kinyume chake yule ambaye atajulisha pia katika shari, maana pia naye kama kana kwamba kafanya ndio kinyume chake.
na kinyume chake kama vile kafanya tu.
Kwa maana napenda kufafanua hivi ili mtazamaji aweze kuelewa.
Hakikatan. Kwa hivyo suala la kupiga kura ni jambo ambalo kwamba linasaidia kumchagua kiongozi aliyokuwa mzuri.
Naam.
Lakini tukiacha kupiga kura pia inakuwa ni msaada wa kumchagua kiongozi aliyokuwa mbaya. Kwa hivyo, lakini tunapojitokeza tukaenda kumpigia kura kiongozi aliyokuwa mzuri, tunakuwa tumesaidia katika wema, kwa sababu ataleta mambo mazuri katika ulimwengu, ataleta maslahi makubwa katika jamii, jamii itaweza kutengenezekewa.
Asante sana. Naam.
Lakini tukiacha akichaguliwa kiongozi mbaya, Huenda tena baadaye tukaja tukajuta. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama ja'ala alaikum fid dini min haraj. Mwenyezi Mungu hajaweka tabu tabu katika dini, hajaweka ugumu kwamba sasa dini yetu sasa ifikie hatua sasa hata kumchagua mtu sahihi wazuiliwa ili akachaguliwe mtu mbaya.
Mbaya.
Hapana. Lakini halikadhalika ni kwamba tutakapoacha kumchagua kiongozi aliyekuwa sahihi ni kwamba atachaguliwa kiongozi aliyekuwa mbaya, na akishachaguliwa kiongozi mbaya ambaye hastahiki kuwa kiongozi, tayari tukingojeze kiama. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, likitegemezwa jambo, likipelekwa jambo kwa mtu ambaye kwamba si ahli, si mtu sahihi wa jambo lile, basi kingojezeni kiama.
Subhanallah.
Sasa tutakapoacha kumchagua kiongozi sahihi, tukasema kupiga kura bana haifai, si ndio eh? Kupiga kura haifai, akachaguliwa kiongozi aliyokuwa mbaya, basi tutakuwa tumesaidia ubaya, lakini pia hizo ni dalili za kiama. Tujue kwamba kiama kiko karibu sana. Na tukielezwa jambo hilo ni kwamba ni vibaya sana sana sana, jambo ambalo kwamba lilikuwa apewe msomi akaachiwa mtu ambaye si msomi, mjinga, tayari tuko kwenye hatari kubwa sana.
Si msomi akapewa mjinga.
Lakini mtu anaweza kuambia sasa mimi napigaje kura bwana? Kwani Mtume alipiga kura? Tunamueleza kwamba katika usuli al-fiqh kuna kitu kinaitwa nini? Kinaitwa atarku. Atarku ni kitu ambacho kwamba kinafanana na mubahu. Jambo aliloliacha Mtume kama lina maslahi na sisi, kwetu sisi jambo lile haliwi ni haramu. Si tunaelewana vizuri?
Naam, naam. Tayyib.
Jambo lile litakuwa jambo lile ni mubahu. Ukilifanya hupati thawabu wala dhambi, na ukiliacha hupati thawabu wala dhambi, isipokuwa utakaponuia kwamba nalifanya jambo hili, naenda kupiga kura ili tumpate kiongozi aliyekuwa sahihi, atuongoze vilivyokuwa sawa, basi utapata thawabu pengine katika kupiga kwako kura.
Subhanallah.
Kwa sababu wanachuoni wa usuli al-fiqh wasema atarku laisa bidalili, kuacha sio nini? Sio dalili ya uharamu, isipokuwa mpaka ije dalili ya nini?
Sio dalili ya uharamu. Ya uharamu.
Ya kuharamishwa kile kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma amartukum fa'atu bihi mastata'tum wa ma nahaitukum fantahu anhu, kile ambacho kwamba nimekuamrisheni kiendeeni kiasi muwezacho, lakini kile nilichokukatazeni kiacheni. Lakini wa maqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma taraktuhu fatrukuhu, kile nilichokiacha mimi kiacheni. Maneno hayo yapo? Hayapo. Kwa maana kumchagua kiongozi aliyekuwa sahihi ni jambo ambalo kwamba linatakikana. Na hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kunachaguliwa viongozi sahihi.
Naam. Naam.
Ule uchaguzi tu unatofautiana kulingamana na zile kwamba watu wenyewe wanaishi vipi, lakini hata wao pia walikuwa wakichagua viongozi waliokuwa sahihi. Kwa hivyo kumchagua kiongozi si jambo ambalo kwamba ni baya, bali ni jambo ambalo kwamba ni zuri katika dalili ambazo kwamba tumezitoa. Lakini pia tukiendelea kidogo, tuendelee kidogo ili nikuachie sasa, nisiendelee kirefu sana, niendelee tu kidogo alafu nikuachie.
Naam.
Kitu kingine ni kwamba kuna kaida ya kiusuli inasema hivi: darul mafasidi muqaddamun ala jalbil maswalihi. Kaida hii nzuri sana, watu waifuatilie, wataona faida zake.
Mm.
Asema kuondosha madhara kunatangulizwa kuliko hata kuleta maendeleo. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa sababu saa nyingine mwingine anakuambia vyovyote itakavyokuwa bana we, lakini bora nipate maendeleo.
Mm. Mm.
Sio hivyo. Darul mafasidi muqaddamun ala jalbil maswalihi. Kuondosha madhara huku kunatangulizwa juu ya kuleta maendeleo. Sasa hivi pengine tutapata kiongozi mbaya atakayeleta vurugu katika nchi hii kwa sababu ya kuacha kupiga kura. Wale watu wabaya wakienda kupiga kura watamchagua yule kiongozi wao mbaya.
Mm.
Lakini tukipiga kura tutakuwa tumesaidia kupata kiongozi aliyokuwa sahihi, mzuri, atakayeleta amani, atakayeleta na maendeleo hapa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kadhalika tutakuwa tumesaidia kuondosha madhara. Manake laiti atapita, tutaacha kupiga kura, akapiga wale watu wabaya, akamchagua mtu wao mbaya, sio tumeelewana, akaleta yale madhara, basi tutakuwa tumesaidia kuleta madhara.
Mm. Mm.
Lakini tukipiga kura tutakuwa tumeondosha yale madhara. Kwa hivyo tupigeni kura ili tumpate kiongozi aliyekuwa sahihi, kiongozi ambaye kwamba atatuletea maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, lakini kadhalika atakayetuletea amani katika nchi yetu ya Tanzania.
Mm.
Nikuachie kidogo Alhabibi, kama una vya kuongezea ongezea hapo uweze kuongezea.
Naam. Mambo ni mengi shekhe, mambo ni mengi sana katika swala hili ambalo tunaliendea mbele.
Mm. Mm. Mm.
Huenda wengine walikuwa hawafahamu, maana mwingine anasema mimi siwezi kupiga kura bwana, kwa sababu kupiga kura jambo gani halikufanywa hilo na Mtume, haramu na nini.
Mm. Ndio. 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 Mm.
Lakini kumbe kwa namna moja ama nyingine, mimi shekhe, tangu tumeanza kufanya hichi kipindi
Ndio. Naam.
leo katika siku ambayo umetumia fasaha ya hali ya juu ni leo.
Naam.
Yaani leo nimependa sana yani fasaha uliyotumia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah. Naam.
Yaani imenifanya, imenisisimua.
Mm. Ni kweli.
Gogoro tuliokuwa nalo leo si vibaya kama tutalisema si vibaya.
Naam. Ndio. Ndio.
Kuna wajinga fulani baadhi ya watu
Ndio.
wanajaribu wao, kwanza wako mbali na nchi hii, wanaishi mbali na nchi hii, lakini wanashawishi watu siku ya tarehe 29 wasipige kura, watoke barabarani waandamane.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Wanaandamana kwenye nini?
Mm.
Yaani kitu kisichokuwa na kichwa wala miguu.
Ni kweli.
Habibi, kwenye hili swala la watu kama hawa ambao walikuwa hawafahamu, huenda wakawa wamefahamu muhimu wa kupiga kura kwa dalili na maneno mazuri ambayo tumeyaleta leo.
Mm. Ndio. Ndio.
Hawa wachocheaji walioko pembeni, watu wasipige kura waandamane, na wengine wako Marekani, wengine sijui wako wapi, wako wapi.
Ndio. Ndio.
Hili swala habibi unalizungumzia
Alhabibi, kiukweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakataza jambo hili la uvunjifu wa amani aliposema wala tathau fil ardi mufsidina, wala tathau fil ardi alfasad, msieneze katika ardhi uharibifu.
ni sana.
Hili ni jambo ambalo Bwana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza, lakini hal kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza, hal kadhalika wanavyoni wamelikemea jambo hili. Lakini pia jambo hili ni kwamba hata mtu mwenye akili inayofikiri vizuri Hawezi kukubali jambo la kuleta uharibifu katika nchi. Sasa mimi napata kujiuliza kwamba hawa wanaotaka kuandamana wanaandamana ili iweje? Si tunaelewana vizuri? Kwa sababu gani? Tayari kama labda kiongozi aliyekuwepo wewe wamuona hafai, si ndio bwana? Unataka upate kiongozi anayefaa.
Anayefaa
Je, hatujawekewa njia sahihi ya kumtafuta kiongozi anayefaa?
imewekwa.
Si imewekwa upigaji kura? Haya, suala la kuleta vurugu nalo linaletwa na nini? Hizi ni njama za watu wasiotutakia mema katika nchi yetu ya Tanzania.
Asante sana.
Ni njama zao, wanawatengeneza, wanapromoti watu kama hao na kuwasaidia kila kitu ili walete machafuko katika Tanzania. Tanzania nayo ionekane ni nchi yenye nini? Yenye machafuko.
Machafuko.
Lakini ndugu zangu Waislamu, tuitunzeni amani yetu, kwa sababu wenzetu wasiokuwa na amani wallahi wanaitamani sana amani iliyopo Tanzania. Wallahi wanaitamani sana. Kwa hivyo watu kama hao mi naona ni watu ambao kwamba cha kwanza kabisa ni watu wasiomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahi wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum.
Wajilat qulub zadatuhu al-iman.
Hakika waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao zinapata woga. Sasa hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wala ta'thau fil ardi
Fasad.
alfasad, msieneze katika ardhi nini? Uharibifu. Halafu kisha wao wanafanya wanaleta tena uharibifu.
Uharibifu.
Sasa huoni kwamba watu kama hawa tayari moja kwa moja inaashiria ni watu ambao kwamba wao hawamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu waliokosa ucha Mungu. Lakini pia halikadhalika ni watu waliokosa malezi mazuri. Ni watu waliokosa malezi mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fusuqul muslimi, asemaje ile hadithi,
Ya
uququl muslimi fusuq
kusuru
wa qitaluhu kufru, kutukanana Waislamu nini?
kufuru
Ni uovu, na kupigana kwao nini? Ni ukafiri.
ukafiri.
Sasa kesho na kesho kutwa wewe mwatoka mwandamana, mwachoma matairi, mwawatukana watu, mwavunja watu maduka yao, hapo hapo kuna watu wataibiwa, hapo hapo kuna watu watapigana. Hayo maadili wayatoa wapi hayo? Kwa hivyo maandamano kama hayo ni maandamano ya uvunjifu wa amani, na wala hayapasi hata kidogo kuyaunga mkono.
Na kwa kumalizia swali moja la kizushi sana.
Na
Rais Samia ni rais, tuseme ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mwanamke, ni mwanamama.
ndio. Ndio.
Na wapo watu sisi tunaona kwenye mitandao hii ya kijamii, wapo watu tena wengine ni wanawake, ni wanawake.
Ndio.
Sisi tunajua, sisi sote tumezaliwa na wakina mama, maanake wakina mama tunawaheshimu kiasi kikubwa, wanawake tunawaheshimu.
Ndio.
Yule aliyelingana, mimi mama yangu alikuwa ananiambia yule aliyelingana na mamako, aliyelingana naye basi ni mamako.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Lakini wakuta leo hawa watu wanashambulia kwa matusi, wanamshambulia yule mama kwa matusi,
Ndio. Ndio.
matusi ambayo wao laiti ingekuwa yule mama wanayomtukana ni mama yao, basi wao wasingekubali mama yao watukane namna hiyo.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Hili jambo hili kile kiheshima na kiusawa, hili jambo limekaaje kumtukana mtu ambaye kwanza inawezekana kakuzidi umri, kwanza wamtukana na kumvunjia heshima, Lakini pia kwa nini iwe hivi?
Ndio. Ndio.
Kwa nini mtukane? Kwa nini anakuwa matusi yasiyokuwa na msingi hivi? Laiti kama anatukana mama yake, huyu mtu angekubali ile jambo la matusi kwa huyu mama, ukiachilia mbali urais wake, ukiachilia mbali ile heshima yake tu, hili swala tunaliwekaje?
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetumilizwa ili nikamilishe tabia nzuri.
Akhlaq.
Na tabia nzuri, katika tabia nzuri ya Muislamu ni kuto kumtukana mtu
Mimi nadhani si kwa Muislamu tu, hata kwa wasiokuwa Muislamu pia.
hata kwa asiyokuwa Muislamu. Mtu huruhusiwi kumtukana Muislamu mwenzako ama mtu yoyote.
Mtu
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema, akifundisha adabu, laisa minna man la yarhamu swaghirana wa yuwaqiru kabirana, si katika sisi yule ambaye hawahurumii wadogo zetu na wala hawaheshimu wakubwa zetu.
saghira kabira. Asante sana.
Sasa Mama Samia kwanza ni mama yetu, tayari ni kitu ambayo kwamba hatutakiwi kabisa tumvunjie heshima kwa sababu ni mama yetu. Lakini pili, Mama Samia ni kiongozi wetu, na mtu akishakuwa kiongozi tayari ni mkubwa wako, iweje umtukane? Ukishamtukana utakuwa umo katika kundi la Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Upo katika kundi hili.
Upo. Na usipokuwa katika kundi la Mtume sallallahu alaihi wasallam waenda wapi?
Hatari sana.
Mimi hata kama pengine kuna watu wengine watakwambia mimi sio Muislamu, lakini sidhani kama Taurati, pengine mtu atakwambia mimi nani huyu Myahudi, si ndio? Sidhani kama Taurati inaamrisha kuwatukana viongozi.
Hapana.
Mtu akikwambia mimi lakini Mkristo, sidhani kama Biblia inaamrisha kutukana viongozi, haiamrishi.
Hapana.
Ukirudi kwenye mimi Muislamu, ndo kabisa. Hakuna kitabu cha dini yoyote ambayo kwamba kinaruhusu kuwatukana viongozi.
Wapi?
Sasa Mama Samia ni kiongozi wetu, iweje tunamtukana? Tukimtukana tayari tumetoka katika kundi la nani? La Mtume sallallahu alaihi wasallama, bali tuende tukatafute tukatafute kundi sahihi. Sijajua kundi letu litakuwa kundi gani, kwa kundi la ushetani.
Subhanallah. Naam, Shekhe, tunamalizia si kwa kujipendekeza, maana yawezekana wajinga na wasioelewa wakaona labda tunajipendekeza au kuna fungu fulani na bahshishi fulani yawezekana tunapata, lakini tunazungumza kwa upana ili kila mtu atambue, afahamu.
Naam. Naam.
Hiki ni kipindi kinaitwa Uzuri wa Maisha ya Kiislamu, na haya ni maisha ya Kiislamu tunayozungumza.
Ndio. Ndio, ndio.
Yote tunayozungumza kupitia mifano ambayo imetolewa kwa Mtume na Mwenyezi Mungu, zile amri zake.
Ni kweli.
Yaani, unawashauri nini watu itapofika wakati wa kupiga kura? Kwa ufupi tunamaliza. Ushauri wako.
Mimi ninachoshauri ni kwamba watu ikifika siku ya kupiga kura, ninakushauri kama Muislamu au mtu asiokuwa Muislamu,
Tanzania.
kupiga kura ni haki yako. Toka nenda kapige kura. Na kama unashaka Kiislamu, dalili ni kama hizo nilizozitoa nyingi na nyingine tu nimeziacha kwa sababu ya muda, ni kwamba toka nenda kamchague kiongozi aliyekuwa sahihi unayempenda, nenda kamchague. Mimi ninaye kiongozi wangu ambaye ninamuona huyu ndio rais ninayempenda, ninayeona atatuongoza sahihi. Naye mbunge wangu ambaye kwamba mpaka sasa nishaanza kumuonaona huyu ndio anayenifaa, naye diwani. Lakini na wewe pia pengine kuna kiongozi ambaye kwamba umemuona ni sahihi, anafaa kwenda kumchagua, nenda kamchague kiongozi sahihi anayefaa wewe kwenda kumchagua. Lakini usije ukaona kwamba kupiga kura haifai, bali kupiga kura ni jambo ambalo kwamba linakufanya wewe Uweze kupata thawabu kwa sababu ya kumchagua kiongozi aliyekuwa sahihi. Na ukiacha kupiga kura, na kuambia pengine ukapata dhambi pia, kwa sababu utakuwa umesaidia kupatikana kiongozi aliyekuwa si sahihi. Lakini Alhabibi, nimalizie, kuna wengine labda wataona sasa okay, iwe katika sheria yetu ya Kiislamu labda eti hairuhusiwi mwanamke kuongoza. Ni kwamba katika sheria yetu ya dini ya Kiislamu mwanamke ikiwa anaweza kuongoza sahihi, bali mwanamke anafaa kufanyaje? Basi mwanamke huyu anafaa kuchaguliwa na kuongoza. Dalili ni kwamba Nabii Suleiman alayhi salamu alipomsilimisha ule mfalme wa Saba, yule mfalme wa Saba ambaye akiitwa Balqis, alipomsilimisha ule mwanamke, Nabii Suleimani alimvua uongozi wake au alimwacha aendelee na uongozi wake?
Naam. Subhanallah.
Bali utakuta, mimi sitaki kuzisoma sana zile dalili hapa, lakini utakuta Nabii Suleimani alayhi salamu alimwacha ule mwanamke aendelee na nini? Na uongozi wake. Lakini tukirudi kwa Mama Aisha, Mama Aisha radhiyallahu anha, maswahaba walimfanya kuwa yeye ni kiongozi wa kuwaongoza watu katika masala ya dini. Mama Aisha radhiyallahu anha kanat alimatan wa murshidatan. Mama Aisha alikuwa ni msomi na ni kiongozi, na maswahaba mara kwa mara walikuwa wakienda kwa Mama Aisha kutaka kutatuliwa baadhi ya maswali yao ambao kwamba walikuwa na mishkeli nayo. Kwa hivyo Mama Aisha alikuwa ni kiongozi akiwaongoza maswahaba katika baadhi ya mishkili, na hata walikuwa wakimuuliza twende vipi, twende vipi, kuonyesha kwamba mwanamke ikiwa ana uwezo wa kuongoza basi anaruhusiwa katika dini yetu ya Kiislamu kuweza kupewa uongozi na akawaongoza watu. Na mara nyingi waweza ukaona hapa, tutatafuta kipindi rasmi, na hata mara nyingi waweza ukaona mwanaume anaweza akapewa aongoze, lakini akawa hawezi kuongoza, kama vile ambavyo kwamba atapewa mwanamke mwenye kuweza kuongoza na ataongoza vizuri zaidi kuliko huyu mwanaume. Kwa hivyo mimi kwa leo niishie hapa, lakini kiongozi wa kike katika sheria yetu ya dini ya Kiislamu hakatazwi kuongoza. Lakini pia ni hivi, ni kwamba je, serikali inaongozwa Kiislamu? Serikali yetu haiongozwi Kiislamu. Sasa iweje vipi useme sheria ya Kiislamu haimruhusu mwanamke kuongoza? Ingawaje hiyo sheria ya Kiislamu yenyewe pia zipo kauli zinamruhusu mwanamke kufanyaje? Kuongoza. Lakini usiseme kwamba eti labda Uislamu hauruhusu mwanamke kuongoza, ingawaje ikiwa sheria yenyewe bado ni sheria nini? Si, serikali sio serikali ya nini? Ya dini fulani. Kwa hivyo sisi tunachotakikanwa ni kumchagua kiongozi aliyekuwa sahihi. Alhabibi.
Mi nadhani itoshe hapo. Tutakutana tena Alhamisi nyingine, Mungu akijalia. Ila liqa, tuishie hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.